Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Woza woza woza.
Woza woza woza, another day another time.
Yes. Yes.
Nimevaa ile jaketi yangu ya kawaida.
Mm.
Unajua siku hizi lazima useme hii ni podcast.
Mhm. Eh.
Unajua kuna jamaa alianza kunitolea ndugu socks, hauna zingine, nikashindwa sasa nitamwambia namna gani?
Mm. Eh.
Sina zingine, hizi zenye unaona niko nazo.
Eh, eh, eh.
Na tena tuko tu kwa nyumba, unajua
Unajua sasa mi naonanga mazee expectations za wasee zinakuanga juu na hii ni kazi kama ile tu ingine.
Manze. Hii ni kazi kama ile ingine tu, watu wanafanya namna hiyo.
Eh.
Saa jamaa alinitolea za ovyo.
Mm. Mm.
Socks ni hizi tu niko nazo, lakini ukitaka unaweza sponsor, sijakataa.
Eh. Yes. Eh, mfadhili ni mgani leo?
Mfadhili, tulikuwa na mfadhili hapa hivi Jemo manze, mfadhili anaitwa Nicholas Catel.
Eh, aha.
Sijui kama ulimuona pale hivi katika nini, katika comments za YouTube.
Nicholas? Nicholas Catel.
Nicholas Catel, kuna video aliona, I think hiyo nini ilimbamba.
Eh. Eh.
Akasema, manze nimeona hiyo video immediately nikarusha sponsorship.
Wagwan, wagwan.
Jamani, nilikuwa nafikiria ni mchezo.
Mm.
Nikaenda kwa messages, nikaona Nicholas Catel.
Eh.
Sasa hiyo jina unajua sijui ni ya wapi.
Eh. Eh, Cartel. Unajua mimi hata Cartel sasa ndio hataki kukuuliza ni Cartel ya K A
Ni Catel, Catel ya KA, Nicholas Catel inakuja hivyo.
K A T E L.
Inakuja hivyo message yenyewe ya M-Pesa, Nicholas Catel.
Eh, eh. Nicholas Catel. Eh.
So ni kama jamaa alichange jina juu sidhani kama wazazi wa hizo miaka walikuwa wamezoea hiyo jina Catel.
Mm. Ah, ziko.
Unajua hiyo jina, eh?
Kuna wasi wako na majina nare. Hujapatana na mtu anaitwa Rudolficus Raima, kuna boy alikuwa anaitwa hivyo.
Oh, oh. Unajua Catel huwezi compare na Rudolficus.
Oh.
Rudolficus ni jina ya Egypt.
Oh.
Hii ni ya pyramids.
Oh. Eh, akuitanga Rudolficus wa ng'ombe unashangaa. Eh, Cartel.
But Nicholas Catel ndio mfadhili wa hii kipindi.
Wagwan. Yes.
Is our main sponsor today katika hii show ambayo tunataka kufanya right now ya dakika kama 25 30.
Mm. Mm.
Yeye ndiye amesponsor hii session na tunasema asante sana manzie Nicholas Catel.
Yes. Wagwan Nicholas.
It's not the first time amesponsor Chizzi Podcast. Amekuwa akisponsor unajua mara kadhaa wa kadha, na every time nasemaga tu asante sana sababu unajua inatusaidia sana.
Mm. Mm.
Unapata kafirare yako ndugu yangu, mimi napata kachai yangu, leo sina kachai but napata kachai tu kama kawaida, na tunasema ni asante sana sababu hiyo maneno yote sababu ya kusponsor.
Yes. Mm. Mhm. Yes.
But tuingie kwa gumzo ya leo.
Kwenye mada sasa.
Gumzo ya leo, mada ya leo.
Eh.
Mada ya leo ni very very simple.
Aha.
Kuna jamaa ambaye alianza na vishasha.
Mm.
Wacha niseme mimi mwenyewe kama Rapcha Sayantist, huyu jamaa vile alianza, nilieka mapost na watu wanga wananichekelea sana pale katika X.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasema this is the leader of the future.
Mm.
With leaders like this, Kenya's future is in the right hands.
Mm.
Mimi I am a victim.
Ah.
No, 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 no. Wacha niseme, unajua ni mzuri kusema ukweli because vile Morara Kebaso alicome through, alinikalia kama damu mpya kutoka kwa kina Raila, kutoka kwa kina nani, kutoka kwa kina Kalonzo, kwa kina Matiang'i, kwa kina Gachagua, alinikalia damu mpya.
Eh. Mm. Uh. Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
So manze nilikuwa nimemsifu sana, but as days went by, unaona vile wanasemanga tu, time reveals a lot of things.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza kuona ni kama nilikuwa nimekosea.
Eh, ni wapi sasa ndio uliona hey, Kebaso hapana?
Ilikuwa sometimes this year.
Mm.
Ilikuwa sometimes this year.
This year hey, imekutake time.
I meant, Buddha, tuko 2025. Si ali hit 2024 ikianza baba, ile maandamano ni only one year.
Mimi na si mimi si alihit tu hivi kama nishaona ngori.
Ai, mimi nilimpatia time, but kuna mahali ilifika.
Oh, ulikuwa na muamini, ulimchangia.
Kuna mahali ilifika. Kuna siku nilitoa 200, hiyo time nilikuwa nimeguzwa sana.
Mm. Mm.
Niliona kuna Vampire Diaries.
Mm.
Alikuwa analia sana, anasema mbona mniwekei mafuta? Mimi nawaonesha vile Kenya inaibiwa, kuiba, kuiba bila break. Sasa nikisikia hivyo kwa vile
Unaweza kea Kasongo do. Unajua ati Kasongo amekuja, sikujaji nakuuliza tu.
buda, no ngo, usinijaji mzee,
Wewe unaweza kea Kasongo do.
Kasongo naye, unajua wale ambao unajua ni wakora.
Mm. Eh.
Kasongo, Raila Odinga, Morara Kebaso.
Mm. Eh. Kebaso, eh. Ndio Morara Kebaso. Ati Morara Kebaso akakuja akasema ana gari, mafuta ya gari.
Zi.
Eh.
Ilikuwa yani Vampire Diaries.
Mm.
Naangalia kwanza hiyo wakati alikuwa ameenda nini housing project na huko Ukambani.
Mm.
Nimesahau mahali penyewe, sijui kama ni Makueni ama ni Kitui.
Mm. Mm.
Anasema angalia hii kitu inalala hapa. And then ni jamaa wa anajua marketing sana, akiwa katikati ya video anasema namkumbuke sina mafuta.
Mniekee namba ili
Ai, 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 nikaruka nikaweka 200. Sikutaka mambo mingi. Mi ni wale anonymous tu.
Alikurudishia? Si niliona watu ilifika time hukuitisha.
Zi 200 wacha akunywe chai.
Okay. Kwa kazi mzuri,
Hiyo vumbi alipigwa nayo, wacha akunywe chai. Ingawaje hakuwa anaifanya sababu ya Kenyans. Nilinotice alikuwa anafanya sababu yake yeye binafsi. Na ile time sana nilitoka kabisa kwa story ya Morara, ni ile time yenye alisema anauza gari. Unakumbuka hiyo time? Hii ndio yenye tulikuwa tumenunua. Si ati mimi nilinunua, but sisi kama Wakenya tulinunua.
Si uko na 200 yako hapo, si unasema ulinunua na unajipiga kifua.
Tulinunua hiyo gari.
Gari yangu.
Vile niliona anasema hii gari imenichokesha. Mimi naona nikiuza nikashindwa huyu jamaa ameanza tena nini? So nilianza kuona tabia zingine si za kawaida na nikaona manze wacha mimi nishukie hapo. So mimi nikashuka.
So mimi when it comes to Morara, hii itakuwa ni kama ni mara ya pili naongea about Morara sasa kwa public platform. Kuna time nilienda pale iko nini, tulipiga story na Mwafrika, mnaweza enda mchekie episode ni nare sana. So mimi nilikuwa na argue zile za Morara ni mkora. So acha mimi nikuchapie Morara ni mkora.
Sasa wewe ulimushuka lini?
Kulingana na mimi kutoka wapi?
Mimi nimekuambia mimi alikuwa ameniingiza box. I'm not going to lie.
Okay, acha nikwambie mahali mimi nilishuka. Mahali niliona Kebaso amefanya video ya kwanza, akafanya video ya pili, hizo Vampire Diaries sasa.
Hiyo ni Nairobi Diaries. Oh, Vampire Diaries, yeah.
Nairobi Diaries ni ile ya Ngwati mzee. Si hiyo ndio Nairobi Diaries ile ya kina Sidika.
Oh, sasa hiyo ni Vampire Diaries.
Vampire Diaries. So hii Vampire Diaries akafanya video ya kwanza, ya pili, ya tatu. After hapo tukimuuliza security, okay, hapa sasa ndio penye ndakujia. Hizo vitu Kebaso alikuwa anafanya ni vitu insecure sana. Hakuna vile unaweza zifanya ukiwa mtu wa kawaida, na ukizifanya ukiwa mtu wa kawaida utafinywa. So swali ni nao si tunaweza bonga tuseme Kebaso finally amejoin gava, na hizo matime ungesemanga Kebaso alikuwa anapatiwa protection na gava, ingekuwa ni vita. So mimi nakujia kwanza part ya kwanza, red flag yangu na Kebaso ilikuwanga hizo vitu Kebaso alikuwa anafanyanga hizo Vampire Diaries, alikuwa na leeway ingine rahisi sana ya kuzunguka to an extent yenye akikuja aseme ati ako insecure ama nini, naona ni uongo, sababu serikali ikikutafuta itakupata. So hakuna vile Kebaso ati anakuja kutudanganya ati anachukua tenje anaweka kwa nduthi, alafu nduthi inazunguka mahali, alafu yeye saa hizo ako Changamwe ameenda kuangalia failed project. So acha vile alikuwa atubeba.
So wewe ulikuwa uamini?
So mimi sasa sikuwa naamini hiyo. Mimi sikuwa naamini ati kuna vile unaweza fanya hizo vitu kama gava itaki uzifanye, kama itaki uzi expose. Juu mazee at the end of the day hizi ni do una expose. Kuna watu walikula mabilioni hapa hivi ya pesa, watu walikula mamilioni ya do. Ase kuku silence inaweza kuwa ni dakika moja. So mimi from the word go nilikuwa convinced Morara ana work for the government. So kitu ya pili yenye ilifanya nika jam na Morara ni alianza kureveal characters zake, kama ile day, unakumbuka ile day fulani mayouth wanapanga kwenda Uhuru Park, alafu yeye anapanga kwenda Narok.
Alienda Narok. Nakumbuka hiyo time.
Alienda Narok akapigwa.
Alienda Narok and then kukakuwa na kipindi ingine ya ujinga. Hiyo time pia alinishukishia sababu watu walikuwa wanamwambia we are going to Uhuru Park. Ilikuwa ni memorial ya kina Boni, si ndio? Ilikuwa ni memorial ya kina Boni. So the fact that hakuwa anataka kujoin na kina Boniface Mwangi. Oh, nimesahau. Ile wakati alienda kukutana na Gachagua wakakaa kwa meza moja.
Oh, hapo ndio ulishuka.
Niliona huyu jamaa kwa biashara bana.
Si hadi mimi nilijam na hiyo story.
Ay. So mimi nilianza kushuka kitambo, but wacha niseme bado nilikuwa namsupport, but sasa nimeona ni mtu ambaye ni mtu si wa kawaida.
Kebaso unajua si mtu wa kawaida. Na sasa finally sasa mahali okay, nilishuka naye hapo kwa Gachagua kwenda Narok, na sasa finally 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 kabisa kushuka na yeye ile video yenye niliona wakituchekelea wakiwa na Kasmuel.
Aya, na Kasmuel McOure, Kasmuel.
Unajua mimi najuanga akina Kasongo, akina Millicent Omanga, hadi akuje afanye hizo vitu zote in public, hawezi tuchekelea. At least wanajifunikanga, wanaenda wanatuche.
Wanatuchekanga wakawa wamejificha kidogo.
So ujue akina Kasmuel, akina Morara, hapa tuko kwa Morara. Morara mimi naona ni damu mpya, ni damu moto inakuja. Na mimi nachukulia sasa yeye akona anajua advanced ways za kutuibia. Pia hata ukiniuliza by the way, afadhali mtu aseme si yuko ready for change, na afadhali ikae hivyo. Ukinipatia Kebaso na Kasongo, ndakuchagulia Kasongo.
Kuna several tweets ameweka jana.
Jana.
Hapa sasa inaonekana he's losing his entire shit because kuna post tu alikuwa anabishana. Wacha niseme hii screenshot ndaisoma, nimetry kutafuta hiyo tweet. Sijapata genesis ya tweet yenyewe, but katika mabishano jamaa anaitwa Gathua wa Gachora akamwambia, "You are very vengeful like a kindergarten kid."
Hata ungesoma tu yenye ilikuwa imeanza hapo juu ndio ukaamka hiyo vengeful.
Hii sasa yenye iko juu haionekani.
Umeipata? Oh, sawa, haina noma.
Something haionekani, imekatwa. So ni screenshot lakini imekatwa.
Oh,
So ya Gathua ndio nimeona tu amemwambia, yani wewe ni kama mtu wa kindergarten, unaona? Go to hell, you are sellout. And then amemalizia na son of a beast. Unaielewa hiyo?
Huyo saa ni Gadhu anamwambia hivyo.
Hiyo ni Gathua anamwambia hivyo.
So ndio acha nikushow kitu Morara alisema. Morara alikuwa amesema, nyinyi wenye mnanitusi hamkufanyanga poa, mimi saizi mahali penye niko bado naumia na mjue ile kitu nilikuwa na try kuokoa hii inchi nikashindwa, nyinyi ndio mtaumia sana kuniliko mimi.
Anatuambia vile Kairo alikuwa anasema.
So Gathua naye akakuja.
Gathua akasema hiyo vengeful, like a kid, go, go, go to hell. Sell out, son of a bee. Morara came in sliding both legs taco. Umbwa wewe, mdomo kama kuma ya ng'ombe. Hiyo ni Morara mwenyewe ameandika. And then Gathua naye hata hakujibu, ameandika tu hey.
Wachana na yeye.
Gathua mwenyewe kwa mwambia kindergarten ameandika tu hey, si unaona hapo chini. Alikuja tu akaandika hey, hata yeye mwenyewe alishtuka, hey, kuma ya ng'ombe inatoka.
So unajua sasa Gathua mazee yeye kwanza, unajua ukiona kitu kai kwanza unarudingi kwanza una tap profile uone, ni Kebaso huyu.
Ni Kebaso kweli,
Ama ni wale wa watu wa Sudo.
Sababu sasa unajua mtu ndiye akuwe na details za kitu kama kuma ya ng'ombe. Brother, unajua hapo ameangalia. Unajua Morara, hebu tuambie, mbona ng'ombe specifically? Ni historia gani uko nayo?
Morara unajua nini kuhusu ng'ombe?
Sababu nimesema mara kwa mara ya kwamba kuna watu ambao wameshikwa na ng'ombe, na si ati ni watu ati very respectable members of society. Unasikia huyu ni deputy head teacher kwa ile shule ya iko hapa hivi ya msingi ya watoto, na alishikwa na hali tatanishi na ng'ombe. Unacheki mpaka Swale Mdoe akisoma habari, unajua vile kuna anasomanga and then ananyamaza. Anasema mdogo wa mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu akamatwa na ng'ombe katika hali tatanishi.
Juu sasa mazee Kebaso kuna vitu mingi angesema, lakini aliamua tu mdomo kama kuma ya ng'ombe.
Lakini aliamua kuma ya ng'ombe. Ya ng'ombe.
But hebu imagine tukiwa na kiongozi kama huyo mazee, hiyo ni
Unajua, Just imagine na ana power, na akipata power. Because once unasikia mtu anaanza kusema, unajua the fight for Kenyans, it is not like unapigania wa Kenya. You are fighting for yourself, but now you are a Kenyan. That's the way I understand it. That's the way akina Matiba understood it. That is the way akina Dedan Kimathi walielewa. Aliyesema mimi napigana sababu yangu, I want to live in a better country.
Country.
Lakini once ushaanza kusema ati unajua nyinyi ndio unapigania, sasa wewe uko kazi. Unaona?
Ati sasa wanatupigania sisi.
Because the next thing utaanza kusema ni mnanisaidia namna gani nikiwapigania? That is the next thing. Na hiyo
Juu sasa unajua kuna day fulani nishaiona Kebaso, picha fulani alikuwanga amesimamanga nje ya mansion, alafu unajua nishaikwambianga hiyo picha alikuwanga amesimamanga nje ya mansion, alikuwa amechapilianga jinika kama zile za Sonko zile zinakuanga na zile kamba za white hivi.
Hey, hiyo picha mwanzo ushaniambia before. Ushaniambia.
Sasa Kebaso unaona anabonga, alafu sasa hiyo day alikuwanga anatuita meeting, anasema kuna ile meeting alikuwa ameorganizing hiyo on a Monday Uhuru Park.
Ya Gen Z, yeah. Yeah.
Na zoom mpaka Kebaso unaona vile hata uboi anakaa kama boy ametoka kufanywa hizi za uso hivi, hizi tangoaje?
Makeup.
Hizi masks, mtu anapaka nguo ya black hivi alafu unakaa hivi unangoja nakaa unakaa Kebaso ametoka kufanywa hizo vitu. Nashanga Kebaso ana represent mayouth wa gani? Anaongea hivyo kama hii mkono imelalia TX hapa hivi. Nashindwa Kebaso ana represent mayouth wa gani?
Imelalia TX and then nyuma kuna kimansion.
Tena sasa hiyo TX tena imelalia mansion.
Alafu unajua kimansion ni alidungwa na msee kutoka majuu. Unajua?
Ati sasa afanye tu kazi tu.
Si unajua ilikuwa na scandal mbaya. Kuna time alisema mnadai nirudishe keja, sirudishe keja, nikashindwa tena hizi ni gani? So
Mimi kikam kwa Kebaso, but ebuni kuna wasee sawa watakuwa wanasemaje, hata niko sure tu kuna wasee wako hapa hivi kwa comment section na story ya sisi wa Kenya ndio tuli discourage Kebaso. Una feel sisi wa Kenya ni wa toxic?
Hapana, hapana, hapana.
Sisi wa Kenya ni wa toxic.
Hapana, hapana. Unajua when you're going to become a leader, utakuwa unatukanwa na wanasiasa wenzako. Watu wenye huwezi ambia utafanya nini, unajua hivyo? Because ni watu wenye wanakwambia go to court.
Like nasema sisi tu wa Kenya yani, tuseme, do you think Morara alikuwa amekam kama change, sisi ndio tukamharibu through our toxicity?
So, hapana. Hapana, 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 hapana.
Hiyo kuanza kumuita conman.
Hiyo Wakenya uanga wana question kila kitu. Unaona? So kuwadanganya inakuwaga ngumu sa. Si unacheki wata pick up hizo story. Unaona pia Gachagua wasi walikuwa wanamsupport sana na story za one time. Vile alisema anataka kuwa president, unasikia unacheki wasema wamecheza chini because wamesema Gachagua unatuambia nini wewe? Wewe huwezi kuwa rais. Tumeshakuambia Huwezi kuwa wewe, enda uchaguliwe Mount Kenya mpate kura yenu milioni 4.
Hawezi kuwa rais.
Mmalize hiyo sasa, Wakenya wengine wabaki Nairobi nini wakipiga kura. But wacha tusikie maneno ya Morara vile tu aliongea. Because alieka kwa Morara, alieka yeye mwenyewe na wase wamekuwa wakiteta sana nikinini audio. We are working on a producer, we still don't have the enough finances. Unajua ni mzuri tuambie ukweli.
Producer atakama.
You know, many times men, we pretend to be okay, even when we are not okay. But me, I'll say the truth. One of the most painful things that happened to me this year and last year was the social media bullying and insults.
Hata mtandao bado inasumbua.
Mimi kwanza nikisikia kiongozi, imagine Kasongo amekuja ameanza kutuambia ati
Okay, for a while
Hii inaenda ikizimazima.
I was able to assume it and focus on my goals, but it got to a point where it became too much.
Video yenyewe ni refu.
It got to a point where it was even being spoken in my family.
Aya, wacha tuikatie tu.
so hiyo tu ndio story. Una imagine Kasongo amekuja kutuambia ati tumemdepress.
So
Hiyo si ni wazimu.
it doesn't make sense. Unajua, why are you a leader? You are a leader so that you can help the population. So when helping the population, they also advise you on how to help them. Unajua, wanakuambiaga, for example, nakumbuka kama ile barabara ya Juja Road ikitengenezangwa sasa, Kibaki kuja kuipanua, wananchi, ile public participation ndio alimwambia mali stage zilikuwa zimewekwa before, it is no longer the same places zenye tunataka stage kuwe. Sababu sasa unaona zile stage unapatanga iko isolated, unapata ni bus stop lakini hainanga watu, because sasa hiyo kijiji ilikuja ikajengwa mahali pa watu kutokea. Si unajua vile maesto zo hutengenezwa, mahali pa watu kutokea panakuanga just a natural stage bila hata kuwa na bus stop. So wase wakakuja wakasema ukitengeneza barabara mzee Kibaki, tuwekee stage hapa. Hapa ndio mahali watu wanashukia gari, wanaingia kwa, si unaona kama hii area yangu pale mahali watu wanatokea, si unaona inakuanga stage na si haijawekwa nini. So na alikuja akasikiza. So ukisaidia watu watakupatia mawaidha, wakwambie si tunataka namna hii.
Unawasikiza.
So Wakenya waga wana question sana hizo vitu, unaona. So wakikuambia ufai kusema ati oh sijui I'm being trolled. Sasa unajua vile anaiweka ni kama tulimwambia mambo kwa online na ikamfikia baba kwa family.
In fact kwanza unajua Kebaso ananikalia tu shans. Unajua today mtu ndio tunakaa kukuja kusema guys I'm depressed. Mnafanya napitia a lot. Kebaso, imagine Kebaso ni nini anaweza sema aliitwa mbaya, conman, mwizi.
I think ni pesa.
Ndio nasema
Uchungu yote ilikujia kwa do.
kuna mi hata ukiniuliza between yeye na Morara, before between tukuje saa nikikwambia okay, kuna matusi gani yenye Kebaso amepigwa yenye Zakayo na Rao hajapigwa?
Hakuna hata mimi naona hakuna matusi yamepigwa. Sababu matusi kama za Rao hizo zinakuanga ziko consistent. Yaani yeye si ati kuna kitu anafanyanga. Unaelewa, kama huyu kuna kitu alidu. Akachangisha do, watu wakasema turudishi. Ya Rao inakuanga tu once picha yake imeonekana, watu wanaanza conman, what are you saying? Unajua before as in matusi zake zinako. Na Kasongo naye pia unajua si lazima aseme anything.
Hivyo hivyo tu.
Hata majamaa unaonaga tu mtu ameona picha yako. Si ushaonaga hizo watu wameweka kwa picha ya Kasongo, as in, it doesn't have to say anything. So Morara hajafika kwa hizo level za matusi, hajafika.
So mi hata I think Kebaso mimi ikikaa kwa kumheshimu, mi hata by then niliwacha kumheshimu kitambo sana. Mimi heshima yote yenye naweza sema ati ningempea, now that mi nimekuambia hata singemheshimu juu nilikuwa nishaona ni mkora. Mimi Kasmuel over Kebaso any day, because Kasmuel ni boy mi naona ni boy ako na stand na ni boy mwenye he knows What he wants.
Mm.
Si kama Kebaso. Unaona Kebaso mazee ananikalianga mtu amechanganikiwa, mara amefungua chama, mara amefunga, mara tumnunulie gari, mara anauza, mara saa ndio huyu ako depressed tunamtusi, mara ana run for presidency.
Mm. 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 Mara aliacha politics. Mm.
Mara tena atarudi for presidency tena run. But angalia Kasmuel ni focused zile za oh, hii kitu yenye tunaita movement inakaa ni kaili nikataa, oh, wacha niingie direct kwa Rao, oh, wacha niuze sera za ODM, oh, wacha kama saizi si niliona ako Europe, niliona sijui ako Brussels, Belgium.
Mm. Mm. Sasa ndio youth leader. Mm. Mm. US, anaenda hizo matua zote. Rao I think kuna vile anampakapaka mafuta. Unajua Rao hupenda watu kama hao sana. Hao watu wenye wako na kizungu kama hiyo. Ai ya Rao waga anawapenda sana.
Ebu angalia mbona Rao alichukua Kasmuel akuchukua Kebaso.
Mm, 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 mm. Kebaso unajua Gachagua alikuwa amejaribu. Si nilikwambia hapo ndio mahali nilishukia pia. Gachagua alikuwa amejaribu.
Anasema tu from the word go, si wote walikuwa
Character ya Morara ilikuwa ni ya sellout. Hiyo ndio shida yake.
Kebaso from the, unless mtu anajifanya
Character yake ni vile tu unaweza sema mimi alinidanganya at the beginning, nili take time kumuelewa.
But sasa siwe unajua nilishakwambianga ni juu ya umri.
Mm.
Si unajua nyinyi mazee mmeteseka sana na ama viongozi, so kila kiongozi mnaona ni kama anakuja na change, mnamshikilia.
Manze si tunashikilia, tulisema savior, savior is here.
Save ya Kebaso.
Mimi nakumbuka mpaka wasi wanga wananirudishia hizo matweet mpaka wa leo. What were you saying? Mpaka na comment hapo chini, ndugu, only a stupid man does not change his
Only a fool does not change. Mimi mazee Kebaso, mimi from the word go.
Yeah.
Vile tu hata demeanor tu yake.
Mm. Mm.
Unajua mi kitu moja enye na mi sahii ndasema ukweli.
Mm. Mm.
If wewe ni a campus leader, uko kwa hizo ma student leadership za campus na uingie kwa active politics, ujue mimi siwezi nikakuamini.
Mm. Mhm. Ehe. Mm.
Sababu
Mm.
campus politics zinakuanga influenced na our politicians wenye wako hapa.
Mm. Mm. Yes.
Kama tuseme for example mi niko MKU, utapata president wa MKU already ni rafiki ya Alice Ng'ang'a.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Alice Ng'ang'a ndio MP wa Thika Town.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So by kukuwa rafiki yake inamaanisha Alice Ng'ang'a anaweza pata wanafunzi from huyu nini, huyu from huyu president anaweza pata do.
Mm. Mm. Basically, student leadership is not the place anymore.
Ni extension ya ama jamaa.
Kuna time ilikuwanga the place to look for leaders. Right now it is not the place anymore.
Hivyo ndio namaanisha.
Hata nikiona umesimama kwa TV unajiita student leader wa Nairobi University Sonu, we najua wewe ni kibaraka, wewe unaongelelea Ruto ama Raila. End of conversation.
So kama sahii Kebaso unaona kama yeye alikuanga kwa ya KU, na time alikuanga kwa hiyo ya KU already alikuanga ashapiga picha na kina, ilikuwa ni Kalonzo ama ilikuanga ni nani?
Mm. Mm.
Kuna hiyo picha ama Isaac Ruto, I think
Ni Ruto, ni Ruto. Zi alikuwa ni William Ruto, si Isaac Ruto.
oh, alipiga Asia Isaac Ruto, Isaac Mwaura.
Alikuwa campaign trail. Yes. Yeye ile picha niliona na alikuja kuexplain, alikuwa kwa campaign ya Ruto ya 2022. Na walikuwa mpigwa picha Ruto akiwa juu, yeye akiwa kwa ndai fulani.
Oh. Oh, ile picha ilikuwa ina trend. Oh, kuna hiyo ilikuwa ina trend ile yenye ikiwa Kisii, then sasa kuna ingine ya Isaac.
Yes. Na akaanza kusema ati oh, ati sijui I was in the campaign. Sasa unatuambia mambo gani hiyo? Wewe ulikuwa mtu wa Kasongo from day one but. Kwanza vile niliona hiyo picha, buda nilianguka naye mbaya. Nikasema ndugu, hey, wewe ni wale bwana umejivalia ngozi ya kondoo. Kumbe wewe ni mbwa mwitu. Wewe unajua because once nimekuona na Kasongo hakuna otherwise.
Sasa unajua mtu anaweza shangaa, mtu kama mimi nimepiga Kebaso, kwani sitaki change? Mi nataka change. Sijui kama umeona Emeritus hii wiki amechukua chama.
Emeritus amechukua chama, sijaangalia wiki.
Inaitwa, acha nikuangalilie jina hiyo ya Maraga.
Oh, leta bwana Emeritus. Unajua mimi ni mtu wa Emeritus bana.
Si hata mimi niko hapo kwa Emeritus mazee.
Mimi ni mtu wa Emeritus bana, Emeritus Maraga bwana. Kwanza jini hiyo jina inakaa mzuri sana because ni kama ile ya Kibaki.
Chief Justice.
Unajua Kibaki pia alikuwa na jina nyingine yenye haina wengi, Emilio.
Emilio. Oh, hii si Emeritus hiyo jina yake.
Emilio. Oh, Emeritus.
Emeritus ni retired. Ni kama tu sasa retired David.
Kuna watu ambao wamekuwa wakisema hatufanyi research. Poleni sana kwa hiyo mistake. Emeritus ni kama hayati.
Emeritus ni prefix tu.
Oh, unajua hata kitambo tulikuwa tunafikiria hayati ni jina ya Kenyatta.
Oh, oh, hayati.
Hata tulikuwa tunaandika hivyo.
Oh, aya.
Tulikuwa tunaandika hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Hayati. Oh, huyo ndio rais wa kwanza.
Rais wa kwanza alikuwa anaitwa hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ndio hii chama inaitwa United Green Movement.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hii sasa mazee.
Kwanza hii itakuwa mzuri sana kuuza sasa, hii itakuwa mzuri sana kuuza kwa watu wa Jaba.
Ndio president.
United Green Watu wa Jaba si mmesikia?
United Green Movement.
Juu nyinyi najua ni watu wa Maraga. Hii itakuwa rahisi sana kuuza kwa watu wake. Asante sana Emeritus. Sababu ya chama tulikuwa tunangoja chama sana.
So unacheki already Maraga, mimi unajua Kebaso, mimi mazee I think mimi na judging sana. Kuna msee nilionanga amecommenting mimi ni mtiaji, ni ukweli. Mtu kama Kebaso tu vile tu nilimcheki hivi tu nilikuwa nishasema ni mkora. So ikikaa mkoa Maraga sijaona anything yenye naweza sema ati iko off. Mimi naye nikishacheki ndasema tu, but so far so good mazee, ile route yenye Maraga anaenda ni route poa. Lakini saa mimi kitu inanikulisha moto mazee ni bado unajua majenzi wa register kura.
Manze majenzi, go out there and register as voters manze.
Kama jana Kenya mzima watu 7,000 ndio wameregister. 7,000.
Manze jo Gen Z jo, tuna need kutoa huu msee, as in there's no way tunaweza tukamtoa bila kuregister. As in, and when we wait for last minute, Kasongo ata play games. That's what they are waiting for. They are waiting for all the guys watoke the last day. Unajua si ulisema hakuna last day?
Hakuna last day, ni continuous exercise. Of course itakuwa na last day, but ni continuous exercise for now. But kitu yenye niko sure ni pale hivyo TikTok tunapanga na kina Swings Mauno. Tuko hizo maeria tunapanga sasa tukue na wachiki kama vile huko hivyo kwa Kaluma kulikuwa na day moja ya Kaluma. Sasa tunafaa tukue na Occupy registration centers.
Yes, inafaa kuwa namna hiyo.
Occupy registration centers.
Occupy registration centers. Majenzi manzee wa vote kabisa kabisa. And then tuambie maoni yako kuhusu Morara Kebaso.
Morara Kebaso.
Mimi sasa nishashuka kabisa hiyo basi. Wewe tuambie maoni yako kuhusu. Niko na arifu yangu hajashuka. Anaitangwa Turbulence.
Bado ako convinced Kebaso ni msee mpoa.
Nilibonga naye na simu juzi akasema manzee mi bado naona Morara jo ndio viongozi tunahitaji.
Ai.
So tuambie maoni yako, wewe kama umeshuka, tuambie hapo katika comments.
Ai.
Na before you comment manzie, like the video ndio tupande kwa algorithm, and then angalia kama ume subscribe on the channel. Kama huja subscribe, subscribe right now on the channel.
Yes.
And then ukimaliza ruka Mtaani TV Kenya hapa hivi on YouTube, subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos, because remember it's a Chizzi Podcast Mtaani TV collaboration.
Yes. Yes.
Tunapiga shughuli pamoja vibaya sana hapa hivi. Tuonane on the next video.
Wagwan.